Bila kupoteza muda, sasa umefika wakati wa kuanza mada zetu, na kabla hatujaanza, kama ambavyo ni kawaida tunazungumza hapa maneno ya Mwenyezi Mungu, ni vizuri kuanza kwa sala, dua na maombi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumwalika Shehe Chisumo kwa ajili
Ndio. Nani anataka kuna mtu anataka kuomba? Nani?
Basi nimkaribishe Pastor ama Mchungaji Mgumi kwa ajili ya dua upande wa Kristo, na kisha nitamkabidhi mwenyekiti atunyanyulie yule atakayeleta dua kwa upande wa Waislamu. Pastor, karibu sana.
Basi tufumbe macho tupate kuomba. Baba na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, tunakutukuza sana kwa ajili ya ratiba ya siku ya leo. Tunashukuru kwamba umetuhudhurisha watu wa dini mbalimbali kwa ajili ya mjadala wa maandiko yako matakatifu. Tunaalika uwepo wako kati yetu, utuongoze tujadili kwa amani na mwisho tumalize kwa amani. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu. Amen.
Na mwenyekiti, karibu.
Haya, asante sana mwenyekiti mwenza. Nadhani kwa upande wetu sasa ni mnyanyue Sheikh Moka Madua ambaye yeye ndio atakuja kutufanyia ufunguzi wa dua na kukabidhi hadhara hii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu Sheikh Moka.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Allahumma ra'at anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wa Wayahudi. Kwanza nifumbue masikio ya wasikilizaji, sio aya. Biblia ina aya 31,700, 31,173. Katika aya hizo hakuna aya inayosema kuwa sinagogi ni msikiti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Yaani kitu ambacho mpaka kinatupotezea muda, tunacheza na fafanuzi ya mwandishi. Fafanuzi ya mwandishi ndio tunacheza nayo, sio aya. Na sasa kama tunacheza na huko, tumejaribu kumfahamisha muktadha wa neno sinagogi limeingiaje, ameshindwa kuelewa. Sasa twende na akili zake, sinagogi ni msikiti. Sasa anasema hivyo. Sasa twende na akili zake. Luka 4:27.
Luka 4:27.
27. Sasa twende sinagogi msikiti kwa akili za Mazinge. Luka 4:27.
Tena palikuwamo na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa,
Naam. Naam. Sawa. Yesu yuko ndani ya sinagogi anaanza kuhubiri habari njema. Sasa tuchukue Yesu yuko ndani ya sinagogi, yuko ndani ya msikiti, anahubiria mashehe hawa. Wanatikisa kichwa kweli. Endelea.
wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu.
Sawa. Ndio.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwamo katika sinagogi.
Naam. Hebu subiri. Waliokuwa katika sinagogi ni dini gani? Si Waislamu.
Wakajaa nini?
Ghadhabu.
Wamejaa ghadhabu juu ya nani? Endelea.
Walipoyasikia hayo,
Kusikia mahubiri ya Yesu. Endelea.
wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Naam. Masheha hao Naam. Kufanyaje? Naam. Umeiona hiyo? Sasa mimi ndo nashangaa, ndio maana nikasema tumemfundisha kibiblia haelewi. Sasa twende na akili zake. Sawa, sinagogi msikiti kwa mawazo yako, ndani kuna Waislamu kwa mawazo yako, Yesu ndio shehe mkuu. Sasa tena inakuwaje waumini wampige shehe mwenzao? Ujumbe umefika.
Basi shukrani sana, niwakumbushe tu ndugu wasikilizaji upande wa Wakristo na Waislamu kuzungumza chochote kile, kusema haleluya, kusema amina ni mpaka usikie amrisho. Mwalimu hapa akisema Bwana Yesu asifiwe, ndio itikieni. Haleluya, ndio itikieni. Msianze kusema hey, hey. Yaani huu sio mpira. Hapa tunajifunza. Tuko pamoja? Kwa hiyo karibu.
Aya, jamani, ndugu zangu Waislamu na Wakristo, kama mwenyekiti nina haki ya kurejesha mdahalo katika njia ambayo ni sahihi. Hii ni haki yetu sisi na ndugu yangu. Singili mada Mwalimu Omari. Katika mkataba huu au makubaliano kuna kipengele naomba nikisome na wakumbushe walimu wa pande zote. Tuko pamoja? Kipengele cha tatu kutoka mwisho kinasema hivi: vitabu vya rejea, nisikilizeni vizuri Wakristo na Waislamu, walimu mnisikilize, sisi ndio madereva wenu hapa. Vitabu vya rejea vinavyotakiwa kutumika ni Biblia. Mazinge katoa aya, akatoa fafanuzi ndani ya naenda na Qur'ani sambamba na vitabu vya hadithi vinaswihi hadithi, vitabu vya hadithi, lakini pia kamusi za lugha na vinginevyo vinavyokubalika tu na dini zetu, kama ambavyo Mwalimu Dominic Mwanzo alitoa kitabu cha mwanahistoria. Tuko pamoja? Kwa hiyo tusitoke. Mkataba unatuongoza kwamba katika maandiko ambayo tutatumia ni Biblia, Qur'an, vitabu vya hadithi na vitabu ambavyo vipo katika rejea ambavyo dini zote zinakubali. Swali la Mazinge halijatoka kwenye gazeti, limetoka ndani ya Biblia. Tuko pamoja? Kwa hiyo nawakumbusha walimu wote tusioneshe kwamba hiki ambacho tumekubaliana nacho hapa tunakikanyaga. La, mwenyekiti karibu.
Naam, shukrani sana mwenyekiti, na mimi ninaungana na wewe kwamba lazima tufate sheria hizi tulizojiwekea na hakuna kukataa kitabu hapa. Hakuna, hata kama kitabu alimradi kiliandikwa na Muislamu amna Mkristo, tunakisoma hapa. Na ninadhani mwalimu pia hajakataa, ameenda tu na hiyo aya na akaijibu huko huko kwenye nani. Kwa hiyo tusikatae vitabu. Sasa nadhani ni upande wenu kuuliza swali. Aliye tayari kwa ajili ya swali, karibu sana. Shehe Chisumo.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakwenda kuuliza swali katika sura ya 22 surati Haji aya 78. Msomaji soma.
22
22:78.
22:78 anasema
Ndio?
22:78 anasema, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyowastahiki kupiganiwa.
Aha.
Yeye amekuchagueni muwe umma bora, wala kukuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio? Aha. Ndio?
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Ndio?
Yeye Mwenyezi Mungu alikuitieni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani.
Aha. Ndio?
Huko katika Qur'an mmeitiwa jina hilo ili awe mtume shahidi juu yenu.
Aha. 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 Mmemaliza. Sasa mzungumzaji aliyepita Ustadhi Mbogo alipoisoma aya hii Akasema watu wote walikuwa ni Waislamu. Sasa swali langu linajengwa hapa. Kwa mujibu wa aya hii, wapi katika vitabu vya kale vinataja watu wote waliitwa Waislamu? Asante.
Naam, mwenyekiti, nadhani swali ni fupi tu. Ni kwamba kwa mujibu wa aya hiyo ni katika vitabu vya kale wapi wametajwa Waislamu?
Aya, nadhani walimu hapo mezani mmeelewa. Naomba mtueleze kwa mujibu wa swali wapi kitabu cha kale kimetaja neno. Karibu sana Mwalimu Mbogo.
Ingia kwenye mada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabla sijajibu swali, niliambiwa nimefinya. Kwanza hata hao ni wataalamu wa kamera. Kamera yangu ni ndogo, ina dakika 20 20. Kwa hiyo pia nitakopi material kutoka kwenu ili tuyarushe kwenye channel yetu yatimie. Naomba mtanisaidia hilo. Nimekuja na external, tutafanya hivyo kwa sababu kamera ni ndogo. Kwa hiyo yote yatarushwa, haina shida. Sasa nikiingia katika swali, Mwalimu Chusumo. Nakumbuka tulikutana naye mbali sana huyu. Miaka kidogo ya zamani. Mwalimu namfahamu vizuri. Swali lake zuri sana. Anataka kujua baada ya kutoa aya katika Qur'ani sura 22 aya 78 kwamba Qur'ani inaonyesha kwamba tuliitwa jina la Uislamu katika vitabu vya kale na pia katika Qur'ani hii tumeitwa jina hilo hilo. Sasa leo anataka kujua katika vitabu vya kale ni sehemu gani waliitwa hao Waislamu, anataka kujua. Swali zuri kweli. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ila kwa sababu sisi huwa tunaingia kwenye mada moja kwa moja, naomba nisomee Mwanzo 16 Biblia ya Afrika. Soma hapo pembeni.
Inasema
ili ya kwa hana hiyo.
Hata hivyo Mungu atambariki Ismaili.
ndio Unasoma kitabu gani kwanza? Waonyeshe.
Ni Biblia hiyo.
Ngoja tuwape nyingine wafuatilie pale. Hii hapa mtaangalia.
Biblia.
Tusome, endelea.
Naam.
Ndio.
Hii ni Biblia Mwafrika.
Ndio.
Inasema Mungu atambariki Ismaili.
inasemaje? Kwanza Mungu atambariki Ismaili
na kumfanya baba wa taifa kubwa.
Tulia kidogo. Weka alama hapo, tumtafute Ismaili kwenye Qur'ani kwanza. Qur'ani sura ya pili aya 128. Anzia 125 kabisa.
Sura ya pili
125.
Sura pili 125.
Hapo nimeweka point kidogo.
Naam.
Alafu nitarudi kule tena.
Sura pili 125, 125 Qur'ani.
Naam.
Naam, inasema
ndio.
Nakumbukeni habari hii pia.
Mungu anasema nakumbukeni habari hii pia.
Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama.
ndio Endelea.
Na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia.
Endelea.
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia Takaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili.
ndio na Ismaili, tukawaambiaje? Inatosha, inatosha. Tulikuwa tunataka Ibrahimu na Ismaili, sio wakakataa kule, sio huku, twende kule. Maliza kwenye pointi sasa.
Hapa.
Naam.
Naam.
Aha.
Naam.
Ndio.
Haya, tunakuja hapa tena.
Ndio.
Ismaili na kumfanya baba wa taifa kubwa,
na kumfanya baba wa taifa kubwa, Waarabu wa jangwani.
Waarabu wa jangwani. Hivyo ndivyo sababu Ndivyo sababu Ndio sababu Uislamu.
hivyo nini? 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 Maliza. Nini Ukristo? Rudia tena.
Hii Biblia inasemaje?
Inasemaje? Hebu rudia.
Hii si kitabu.
Rudia wasikie, rudia wasikie. Hii tumewekea huko.
Hii si kitabu cha kale.
Naam.
Muda.
Muda umeisha, dakika 5.
Dakika 5 bado mbili. Sasa tuendelee, bado
dakika 5. Endelea.
Uislamu unamheshimu Abraham.
Uislamu Unamheshimu Ibrahimu.
Ni wazi kutokana na simulizi hizi kwamba ndani
ya kwamba inatosha kwanza. Kwanza inaonyesha kabisa kwamba Ukristo haumheshimu Ibrahimu. Na ndio maana mpaka leo dini ya Yesu hamjaijua. Biblia inasema Uislamu ndio unamheshimu Ibrahimu, sio Ukristo wala Usabato.
Hii Biblia bwana.
Biblia ndio inasema. Kwa hiyo Waislamu wametajwa katika kitabu cha kale. Labda utuambie Biblia kitabu cha juzi, utatuambia wewe sasa.
Hiyo hapo Biblia.
Hii hapa nimeiona.
Sasa mjua Waislamu. Unaona swali lake hilo? Hawa hapa 3:1 3:5 Kutoka. Nimekupa andiko lingine hilo.
Naam.
Inasemaje?
Kuvua viatu.
Unaona kwanza kuna tendo linaloitwa vua viatu. Aha.
Tendo hili linaelezea utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Tendo hili Kwa hiyo sisi Waislamu tunapoingia msikitini huwa tunavua viatu. Lakini Biblia inasema tendo hili inaonyesha utakatifu katika uwepo wa Mungu. Aha.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu wote ni wenye dhambi.
sisi Endelea.
Hali hiyo pia mang'amuzi Ya Isaya.
ilikuwa katika ya Isaya. Naam.
Kwa Waislamu.
Rudia tena.
Hii Biblia vipi?
Rudia tena.
Kwa Waislamu.
Kila Muislamu mkono juu. Hao hapo. Au umewaona sasa, ameuliza swali. Hao hapo. Shusha. Ehe.
Hii Biblia inawataja Waislamu hii.
Endelea, endelea.
Kwa Waislamu
kuvua
viatu
bado
ni ishara kawaida ya heshima
ya wakati
wanapoingia
msikitini. Njoo na Kiarabu chako.
Biblia imejua msikiti.
Njoo na Kiarabu chako badilisha hayo maneno. Sasa msikitini useme sio msikiti. Njoo ubadilishe hapo sasa na Kiarabu chako.
Na Waislamu wametajwa.
Kwa hiyo Waislamu wametajwa. Hiyo ni aya nyingine, Biblia hiyo ya Afrika, nawe sio mzungu, nawe Mwafrika vile vile. Hiyo Biblia jamani, labda Waislamu nao waione. Mmeiona hiyo? Imeandikwa Biblia ya Afrika. Kuna mzungu hapa jamani?
Hamna.
Hawa sio Afrika wenzetu hao. Hao ya kwenu hiyo. Hamna kuikataa leo. Kwa hiyo 30 30 Qur'an.
Inasema Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
mada nyepesi wallahi. naam, Allah anasema uelekeze uso, kila mwenye uso mkono juu, kila mwenye uso. Sijui huku kama nyuso wanazo hawana. Basi tuwaache tuwasamee. Endelea.
Ehe. Umbile. Mwenyezi Mungu aliloambia watu.
Mwenyezi Mungu anasema ndiye umbile Mwenyezi Mungu aliyeumbia watu. Ehe.
Yani hii ya Kiislamu, inawafikiana barabara, na umbo la binadamu, Takbir.
dini dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbile la binadamu. Ambaye sio mwanadamu mkono juu.
Mwalimu Mbogo, basi. Muda Utaua.
unatosha. Salamu alaykum.
Utaua.
Mwalimu Mbogo, muda wako umekwisha. Nadhani mpaka hapo sasa mada yetu ya mwanzo itakuwa imekwisha. Mwenyekiti, subiri kidogo. Muda wetu umekwisha wa mada ya kwanza ambayo tumeanza nayo. Kila mmoja ana wajibu wa kujua kama maswali yaliyoulizwa na walimu wa pande zote yamejibiwa ama hayajajibiwa. Hilo sasa linabaki kwenye fikra zako. Mwenyekiti kama mwenyeji, karibu tupo taratibu unaofuata.
Bwana Yesu.